Kumfahamu vizuri, lakini kubwa tunazungumzia hiyo siku ya maadhimisho ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana nafasi gani? Mtoto wa kike anatakiwa kufanyiwa vitu gani? Na mtoto wa kike anatakiwa yeye kama mtoto wa kike afanye nini ili basi mambo yaweze kwenda? Karibuni sana katika kipindi cha Jambo Tanzania.
Asante.
Asante.
Jeni, hebu jitambulishe, Jeni nani?
Asante. Jina langu naitwa Jeni Mrema, ni mratibu wa masuala ya haki na ulinzi wa mtoto shirika la Plan International.
Okay. Plan International mnafanya nini kumlinda mtoto wa kike?
Sisi kama shirika ambalo sio la serikali tunafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwa namna gani tunawawezesha wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuweza kutambua haki za mtoto pia na kuweza kuimarisha ulinzi wa mtoto.
Catherine, wewe ni kaimu mkurugenzi wa shirika la Plan International.
Ndiyo.
Unajisikiaje kuwa kaimu mkurugenzi wa shirika kubwa ukiwa mtoto wa kike?
Najisikia vizuri na ni nafasi ya kipekee ambayo mtoto wa kike anapewa. Kwa kipindi cha nyuma, siku zote mtoto wa kike alikuwa hatambuliki katika jamii, alikuwa anaonekana kama mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi katika mambo ya kijamii mbalimbali, na pia kimasomo na kielimu mtoto wa kike alikuwa hapewi nafasi ya masomo. Mtoto wa kike alikuwa anapewa nafasi kubwa sana. Yaani kwa mila zetu za zamani mtoto wa kike alikuwa anapewa nafasi, akifikia katika umri fulani anaolewa. Kwa ule mfumo, ukiwa leo ni maadhimisho ya 5 ya siku ya mtoto wa kike duniani, tumeadhimia kupinga vikali zile mila ambazo zilikuwa zinamuonesha mtoto wa kike katika mfumo duni, ambazo ni ukeketaji wa wanawake na wasichana, na pia ndoa za utotoni ambazo limekuwa ni janga la taifa ambalo limekuwa likiwashika sana wasichana wengi wasiendelee na masomo yao.
Tukiangalia hilo suala la mila ambalo umelisema Catherine, bado kuna watu wanaamini kwamba mtoto wa kike si mtu wa kumpa fursa sana, wanaamini mtoto wa kike katika kuolewa. Wewe kama mtoto wa kike uliyepata fursa ya kuondokana na hizo mila, umefanikiwa kuwa, sijakuuliza umesoma kwa kiasi gani, lakini mpaka umekuwa kaimu mkurugenzi, maana yake ni mtoto wa kike ambaye umekomboka.
Ndiyo.
Unawaambia nini ambao wanaamini kwamba mtoto wa kike si wa kumpa fursa?
Kwa kweli nilikuwa naishauri jamii kwa ujumla isiwe na ile dhana tena za nyuma potofu. Nimesimama hapa kwa ajili ya watoto wa kike wote duniani, ikiwa leo ni maadhimisho ya mtoto wa kike, ili kuieleza jamii kwa ujumla jinsi gani mtoto wa kike anaweza akafanya maamuzi na akipata fursa, mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza akaleta mabadiliko chanya katika jamii yake. Mtoto wa kike akisomeshwa anaweza. Na kwa wale watoto wa kike ambao hawajapata fursa, nilikuwa na washauri wasome kwa bidii, wasikate tamaa, wasijihusishe na masuala haya ya mimba za utotoni, wasome ili waweze kufikia ndoto zao, waweze kufikia pale ambapo wao wanataka kufika au pale ambapo jamii inataka kufika. Watoto wa kike wana ndoto nyingi sana, lakini unakuta ndoto zao zinakatishwa kwa ajili ya malezi labda ya wazazi, hizo mila potofu, jamii haiangalii, serikali kwa ujumla nayo inatakiwa itoe idadi kamili au tutengeneze kampeni ambayo itakuwa na nguvu ya pamoja, mashirika yote ya kijamii haya, kwa mfano shirika la Plan International na mashirika haya ya kijamii yote yanao deal na kuhusu ukombozi wa mwanamke au ukombozi wa msichana, wangekaa pamoja wakajaribu kutengeneza kampeni ambayo itakuwa ina nguvu katika jamii ya kuweza kuzielimisha zile jamii ambazo bado ziko nyuma, ambazo bado zinamuona mtoto wa kike kama yuko katika mfumo, yani zinazomchukulia mtoto wa kike na kumpeka katika mfumo duni. Pia kuwaelimisha wasichana, ni vizuri kuwaelimisha wasichana kama shirika la Plan International linavyofanya kwenye mradi wake wa I Am a Girl, ambao linampa fursa msichana kwanza kujitambua, kujithamini. Msichana akishajitambua, akishajithamini, akishajijua kwamba yeye ni nani, ana uwezo wa kufanya maamuzi ambayo hata jamii kwa ujumla ikamshangaa.
Jeni, tukiangalia ilichokizungumza Catherine, kuna sheria yetu ya ndoa ambayo inamruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa hata na miaka 13. Lakini pia kuna sheria ambayo inamtambua mtoto ni yule mwenye umri wa chini ya miaka 18.
Nyie kama Plan International mnafanya nini katika kuhakikisha kunakuwa na ukombozi wa hakika kwa mtoto wa kike?
Sisi kama shirika ambalo linatetea haki za watoto tunafanya kazi katika kuweza kuelimisha jamii kwa ujumla, waweze kuelewa mtoto ni nani, haki za mtoto ni zipi, na kwa namna gani wazazi na walezi na jamii inayozunguka kwa ujumla wanaweza kuhakikisha kwamba wanamlinda mtoto. Ndio tunashukuru kwamba kuna juhudi zimefanyika za serikali yetu na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna sheria ya mtoto sasa hivi ya mwaka 2009, japo bado kuna sheria ambazo ni kinzani ambazo zinagandamiza mtoto wa kike kwa upande mmoja au mwingine. Wadau mbalimbali tumekuwa tukishirikiana katika kuweza kuhakikisha kwa namna gani tunashawishi serikali kuweza kuondoa huu mfumo ambao unaweza kuandamiza watoto wa kike. Tumefikia mahali japo kuna changamoto mbalimbali, lakini tunaamini kwamba kwa pamoja, kwa kushirikiana, kwa kuweza kutambua umuhimu wa haki za watoto, hasa hasa watoto wa kike ambao wanagandamizwa, tutaweza kufikia na kuweza kumkomboa mtoto wa kike. Kwa wito wangu mkubwa ni kwa wazazi na jamii kuweza kuelewa umuhimu wa watoto, hasa hasa mtoto wa kike. Thamani ya mtoto wa kike sawa sawa na thamani ya mtoto wa kiume. Mtoto apate fursa ya elimu, mtoto apate fursa ya kuweza kushiriki na kuweza kutoa mawazo, apate fursa ya kuweza kuendelezwa hata kiuchumi. Kwa kumpatia fursa ataepukana na changamoto ambazo zinamkwamisha ikiwepo na ndoa za utotoni. Kwa hiyo kikubwa hasa ni wazazi kutambua umuhimu wa malezi kwa watoto, kutambua umuhimu wa kuweza kuwalinda watoto na kuweza kuhakikisha kwa namna gani watoto wa kike wanaweza kufikia zile fursa sawa sawa na watoto wa kiume.
Plan International mna miradi yenu ya kwenda hadi kwenye shule kwenda kutoa elimu huko, lakini mna mpango gani wa kuwafikia watoto wa kike ama mtoto kwa ujumla? Lakini leo tukiangalia zaidi mtoto wa kike kwa sababu ni siku ya mtoto wa kike, mna mpango gani wa kwenda kwenye mazingira ambayo ya yule mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira yasiyo rasmi kama mitaani? Kwa sababu shuleni ni sehemu rasmi tutawakuta, lakini kuna watoto ambao hata ukipita kwenye barabara zetu wapo yani hakuna tumaini wala mwanga tena kwao.
Ndiyo, shirika la Plani linafanya kazi katika maeneo mbalimbali, hasa hasa kwenye haya masuala ya haki za watoto, ikifanya kazi mashuleni katika kuhakikisha kwamba tunaelimisha na kutengeneza zile kamati za ulinzi wa watoto, tunaita klabu za watoto za haki na ulinzi wa watoto. Lakini pia tunafanya kazi na jamii, wakiwepo wazazi na walezi, hasa hasa tukiwalenga pia wale watoto ambao wasichana na wavulana ambao wako nje ya shule, aidha wameacha shule au kupata nafasi ya kuendelea na shule au katika mazingira yote hatarishi, wamepata ujauzito, katika kuhakikisha kwa namna gani tunaweza kuwasaidia. Tuna miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza katika mikoa minne Tanzania ambayo inalenga sasa kuangalia swala la ndoa za utotoni, kuelimisha jamii kuhusiana na madhara ya ndoa za utotoni, ambapo tunafanya kazi na watoto ambao wako nje ya shule, hasa hasa wale ambao wameathiriwa na swala la ndoa za utotoni au mimba za utotoni. Kwa hiyo tunawaelimisha na pia tunawajengea ujuzi waweze kuweza kupata mbinu za kuweza kuimarika kimaisha. Lakini pia tunafanya kazi katika kuhakikisha tunaangalia wale watoto ambao wanaingia katika ajira hatarishi katika migodi, hasa hasa tukiangalia pia watoto wa kike kwa namna gani wanaathirika na hizo changamoto za mazingira zaidi. La kingine ambacho tunafanya ni kuweza kuangalia wale watoto ambao katika mazingira hatarishi zaidi. Tuna miradi ambayo inajenga uwezo, tunajengea ujuzi kwa kuwafundisha mbinu mbalimbali za kimaisha, kwa kupatia mafunzo. Tunashirikiana na mashirika mbalimbali kama VETA kuweza kuwajengea uwezo watoto ambao katika mazingira hatarishi kuweza kupata mbinu zile za kimaisha, kuweza kujiajiri na kuweza kuendelea katika maisha yao.
Catherine, kuna watoto wa kike ambao wanaweza wakawa wamepewa fursa lakini hawajazitumia. Maana tusizungumzie tu changamoto za mtoto wa kike.
Ndiyo.
Kuna watoto wa kike ambao hakuna tatizo lolote kuhusu wao kupata elimu, lakini hawajiamini.
Ndiyo.
Unadhani nini kinakosekana kwa mtoto wa kike ambacho tunatakiwa tuelimishane kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakuwa ni mtu wa kujiamini tu, asiamini kwamba mimi natakiwa nisome labda niishie la saba, niishie form 4, niolewe?
Jambo ambalo tunaweza kulifanya ni kuelimisha jamii kuhusu katika malengo yale ya milenia kwa maendeleo endelevu, wameweka lengo namba 5 ambalo ni kupunguza tofauti za kijinsia, gender equality. Pale tunatakiwa tumuelimishe msichana nafasi yake na kuondoa ile dhana kwake kwamba yeye Ni mtu katika mfumo duni. Pia tunatakiwa tuelimishe jamii kwa ujumla, yani kwamba msichana na mtoto wa kike sio kwamba tu anatakiwa asome aishie la saba na kwenda kuolewa, na kuondoa zile mila kama kwa mfano mtoto wa kike anakuwa bidhaa katika jamii, kwenye mahali mtoto wa kike anabadilishwa labda kwa kuku, ng'ombe au pesa. Hiyo tunatakiwa kwa kweli tuipinge au tubadilishe kidogo, kwamba kuna watu yani kivingine mtu anasema ile ni asante ya mama kwenye swala la mahali. Kama jamii ya Kiafrika tunatakiwa tuliangalie vizuri, na sio kwamba yule mtoto wa kike anakuwa bidhaa.
Na inafikia hatua mwingine anakuambia wewe nilikuoa kwa ng'ombe 12, lazima unizalie watoto 12.
Ndio, na makofi kabisa. Ndio.
Basi tutaendelea Catherine pamoja na Jenny mara baada ya kufahamu kwenye michezo kumeandikwa nini ama kimejiri nini katika michezo na burudani.